Luka 12:15 tunaendelea mpaka 20 pale. Kuna vitu vichache ambavyo nataka tuzungumze, baadaye tutaenda kwenye maombi, tuombea Januari, Februari, March, lakini pia nikutambulishie mwaka. So ni muhimu tukiflow pamoja. Amen. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Manake ni nini? Manake ni nini? Wote hapa kuna moja nyingine tunafahamu, mtu akiwa na fedha kuna confidence mtu anakuwa nayo. Kama hujawahi kumiliki hela huwezi kunielewa, ila hata ukiwa na 1000 kuendelea kama mwanafunzi, ukiwa na 500, 200 kuendelea kama mwanafunzi, kuna confidence unakuwa nayo ukiwa shuleni kule. Kuna confidence unayo. So anasema jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizonazo. Sasa point yangu ni hii. Kuna ile confidence tunakuwa nayo tukiwa na pesa. Anasema jilindeni na choyo, uzima wa mtu haumo katika wingi wa nini? Soma, uzima wa mtu haumo katika nini? Nauliza, mnaifahamu ile confidence mtu anakuwa nayo anapokuwa na hela? Mnaifahamu eh? Kuna ile confidence unakuwa nayo ukiwa na hela, unakuwa nayo. Una hela kwenye M-Pesa, una hela kwenye account yako, una hela kwenye mfuko wako ukiwa unatembea. Unajisikiaje? Kuna confidence unayo, kuna kujiamini fulani kupo, si ndio? Au ukiwa huna ile wala lile, umekaa kinyonge, afu ghafla ukashangaa imethibitishwa. Unaona hizi pale. Unajisikiaje? Kuna raha fulani unaipata, si ndio? Sasa cha ajabu hapa mtumishi anatuambiaje? Anasema hivi, anasema uzima wa mtu, so uzima wa mtu haumo katika nini?
Wingi wa vitu.
Wingi wa vitu alivyonavyo. So tuanze nyumba, mali, mke, hivyo vyote si ni vitu? Watoto si ni vitu? Chochote ambacho kinaitwa kitu hakitoshi kukupa nini? Uzima. Kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo. So hautapimiwa uzima wako kwa sababu una hela. Hautapimiwa uzima wako kwa sababu una hela nyingi kwenye account au una gari au una nyumba. No, uzima wako una kitu unapimiwa nacho. Sasa kuna uzima wa rohoni na kuna uzima wa mwilini. Uzima wa rohoni sio sawa na uzima wa mwilini. Huo wa mwilini ni pumzi ya uhai ulionayo. Hiyo pumzi tu ulionayo. Tunapima uzima wako kwa sababu ya pumzi ulionayo. So as long as unaishi, unapumua, una hiyo pumzi ya uhai ulionayo, wewe ni mzima. Lakini anachozungumzia hapa sio uzima huo ambao Asheri naye anao, wewe unao, kuna kahaba sahi naye anao, kuna mwizi naye anao. Huo sio uzima unaozungumziwa hapa. Uzima wa kiroho, for a person to be detected as a spiritual living being, maana yake hatuangalii anamiliki nini. Kumbe rohoni huku hatupimi uzima wa mtu kwa sababu amekuja na gari kali kanisani, kwa sababu anamiliki nyumba nzuri kanisani. Na ndio maana ni ujinga mkubwa sana kumwona mhubiri anajivunia gari, nyumba au chochote ambacho kinanunuliwa na fedha, kwa sababu uzima wake haupimwi kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Sasa kama uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu anavyomiliki, uko wapi sasa uzima wake? Lazima tuangalie. So unaweza ukawa mzima vibaya mno mpaka ukagaia na wengine uzima wakati huo huna gari. Unaweza ukawa mzima vibaya mno na ukasaidia na wengine kuwapa uzima wakasurvive, wakala magari na majumba, alafu wewe huna hivyo vitu na wewe ni mzima balaa. Paulo anasema tunaonekana kama maskini lakini tukiwatajirisha wengi. Unajiuliza, wewe unaonekana maskini na sio unaonekana huna gari, huna nyumba, lakini unaweza kumwambia mtu pokea nyumba na akaja akasema Bwana amenipa nyumba. Una nini wewe? So I have something inside of me ambacho hakinunuliwi na fedha na hicho hakipatikani popote zaidi ya Mungu mwenyewe anayekitoa. Haleluya. Haleluya. Uzima wa mtu hapo katika wingi wa mali alizonazo. So usiwe mnyonge ukiona mtu anamiliki gari afu wewe huna, ukajiona mimi ni mhubiri mzuri lakini sina gari, so mimi sifai. No, there's something money cannot buy. Ai. Haleluya. Kuna kitu uko ndani ambacho fedha hainunui, na ukiwa nacho unaweza ukaingia popote na ukaheshimika, kwa sababu hicho hakuna rubies, tanzanite, gold that can buy. Haleluya. That's why nimejivunia wokovu ulionao. Imagine na nafasi ya kutengeneza na Mungu. Unaweza ukawa umeamka asubuhi, mambo hayako sawa, historia inakataa. Ukiangalia nyuma unaona hamna, sistahili, sifai. Lakini eti una zawadi ya wokovu. Yaani unatembea huko ndani, una kitu kinaitwa wokovu. Unajua maana wokovu? A life beyond life. Maisha ambayo ni zaidi ya maisha. We live even when we die.
Unaonaje hicho kitu? Wakati wenzako wa kifo imeishia hapo, wewe unaendelea kuishi. So tunasema alizaliwa 1990 akafa 2025. Kumbe sisi hatuna hiyo. Sisi tunasema alikuja duniani 1990 na akahamishwa kwenda dunia nyingine au kwenda upande mwingine. Ilipofika 2025 we are transformed. Hallelujah. Hallelujah. So uzima wa mtu haumo katika nini? Wingi wa vitu, wingi wa mali. Una nini wewe? Una nyumba wewe bado, wewe hatukupimia uzima wako hapo. Kingine ulichonacho na magorofa bado. Unaweza kuwa na magorofa lakini wewe ni maiti unatembea. Kwa sababu having God is beyond everything. Hallelujah. Having God is beyond everything, is beyond everything. There's no words that I can describe. Yaani hakuna maneno yanatosha kumuelezea Mungu ndani ya mtu. Na ndio maana mimi nina confidence ya ajabu kwa sababu first of all I hear from other side. I can hear from other side. So mimi najua mwaka huu unaendaje. Wakati huu unakuwa surprised. Januari itakuwa hivi. We already know. We have been there already. We have been there. Si tumerudi kukupa taarifa yajayo, lakini tuko huko tayari. Hallelujah. Hallelujah.